Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe bwana kuna matukio mengi tu ambayo yalikuwa kwenye store bwana. Kipindi Nillan pamoja na Tiffah hapo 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 Eh?
Wapo Tanzania. Kwa maana kuna vitu vingi ambavyo walivifanya hatukuviona.
Hatukuviona.
Unajua mimi mpaka nikaanza kuhisi labda mambo ya nani ile shooting.
Hamna.
Haiwezi kuwa kwamba walikuwa labda nikajua kwamba mzee wao anatengeneza tengeneza nini, labda wanaweza wakapia kwenye ngoma ya Staki wakiwa hivyo.
Hamna, palikuwa tumeseleza hapo. E bwana, kuna video hapa ambayo Mama Diamond, no, Diamond mwenyewe ameweza kuiposti.
Diamond mwenyewe Akiwa hapana, ni kwa watoto.
Okay. Watoto pia mimi nilidhania kwamba Diamond pia kaiposti.
Hapana, zimepostiwa kwenye akaunti zao.
Lakini Tiffah pamoja na Nillan wote wameposti kwenye akaunti zao. So Tiffah kaposti kwenye kipande chake, Nillan pia kaposti kwenye kipande chake. So kabla hatujaongea mengi sana, tuangalie kwanza video jinsi ambavyo watoto hao bwana walikuwa wanaonekana. Na hizi video walizichukua kipindi kile bado wako hapa Bongo, lakini sasa wamefika mpaka South huko ndo wakaamua sasa kuwa wanaposti mdogo mdogo, au sio?
Ziposti. Okay.
Tuangalie hapo video.
Where is
Look at me, Dad.
Like Simba.
Look at mommy. Look at mommy, Baba.
Iko wapi?
Squish, look here. Let me see your face. Look nice.
Wapi nyingine kwa wapi mpe? Oh.
We miss you.
Tunakumbuka. Oh, baba. Come here, let me see.
Wewe najua kama
That's a ring.
Yes. Big tree. Baba, with this sushi. With this sushi, let me try your finger. Come. Come.
Kwani wazee viatu kiatu.
Baba, come. Napendeza.
Wait for me, Papa.
Look at me, Mama. My little tomboy. You a tomboy, Mama?
Yeah.
Yeah.
I see that.
Okay, just go to your
So kama ambavyo unaona Tiffah hapo hadi anaulizwa na mama yake kwamba vipi bwana, unapenda hiyo style ya tomboy?
Utakuwa tomboy.
Mtoto bwana
Akakubali. Anafurahia.
Furaha kama zote.
Yep.
Hapa naona Tiffah yeye akaja kuandika kwamba is your Ben 5 from next door. Alafu dressed by Patrick Kraski. Huyu ni mtoto wa hii page ilikuwa ni ya mtoto wa nani?
Wa
Yaani hii nani nataka yani hii page ya waga ni ya Muna, au sio?
page ya Instagram
Muna Love.
Okay, Muna Love, okay.
Muna Love. So aga kuna mavazi yake huku ambapo aga ana promote na nini mavazi ya watoto.
Ya watoto tu.
Au sio watoto na nini na vitu kama vile, au sio? So mavazi hayo bwana inaonekana wamevishwa na nani? Na Patrick Kraski ambao wanamilikiwa na Muna Love.
Muna Love, okay.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba that is my girl. Miss you already. Alafu hapa naona Muna Love akaja akasema kwamba pensi imekutoa sana my love. Pensi imekutoa?
Imemtoa sana.
Imekutoa sana my love.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Zari, please unblock me from your account. It's been like over 2 years now. Think you, anasema kwamba think you blocked me by mistake. I think you blocked me by mistake. I will think you blocked me by mistake. Anasema kwamba I'm your fan.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Zari, naomba uniblock bwana.
Uni unblock.
Ni takriban miaka miwili imeweza kupita Toka umeniblock.
Toka nichezea block.
Na nadhani uliniblock kwa Bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya. Kwa maana yake ya mondo.
Lakini mtu mpaka kuja kukublock.
Kuna kitu ulimkera.
Yeah. Huyu baada ya kuandika hivyo, comment za waja hapa zimekuja kuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba bwana, the same to me. I found myself blocked. I don't know what happened and I had never commented on anything. I had to do studio for the sake of keeping up. Unaona, alafu akasema why Zari? Huyu naye anasema kwamba bwana na yeye alijikuta kwenye janga lile lile la kublokiwa, na anasema kwamba hajawahi kucomment kitu chochote kwenye kitu chochote.
Alijikuta kwenye janga lile lile. Na hawajui ni kwa nini. Okay.
Sasa haelewi kwa nini.
Sure.
Sasa kwamba don't want To laugh at you guys, kwamba I don't want to laugh at you guys, kwamba bwana, hebu msinichekeshe bwana, mimi sitaki kucheka. Kwa sasa kwamba must you keep up with her, it never too serious. Mwingine huyu hapa anasema kwamba I swear me too, I must have been by mistake. I even created another fan page for her. Lakini huyu hapa anasema kwamba jamani, hata mimi na hapa kabisa nadhani aliniblock kwa bahati mbaya na mpaka nikaamua kufungua peji nyingine kwa ajili ya kumshabikia. Huyu hapa anasema kwamba oh, those blocked they deserve it. Zari mama lao, I love you. Kwamba wote ambao wamepigwa block
Wote ambao wamechezea block walikuwa wanastahili kufanywa hivyo. Ah, ila watu
wastahili. Huyu hapa anasema kwamba you are in jail till further notice. Eat beans and relax. Sorry though. Huyu hapa anasema kwamba mko kwenye jera mpaka pale ambapo atakuja maelezo zaidi, so endeleeni kula maharage na kurelax.
Mko jelani.
Huyu mwingine anasema kwamba same to me. I miss her so much na sijui kosa langu. Anasema kwamba bwana, watu ni wengi bwana ambao wamepigwa block bila kujua tatizo nini.
Ni wengi sana.
Hapa mwingine akaja akamwambia kwamba oh sorry baby, hope she can read this and unblock us. Huyu mwingine anasema kwamba did you mean stupid? Sijui alikuwa anamaanisha nini. Kuna kwamba mpenzi, nitashukuru hadi zawadi ya Krismasi nikutumie. Huyu hapa aliyemwambia kwamba nadhani atasoma hiki kitu na atatutoa. So alisema da, nitashukuru sana.
Ataondoa.
Watu bwana wanataka waendelee kumwona Zari.
Okay. Waendelee kumwona Zari anafanya nini. Hao ndo mashabiki sasa hao.
Nikasema kwamba nilijua niko peke yangu, mimi ni shabiki yake mkubwa Zari, lakini kanipa block bwana, na sijui nashangaa hata sija comment wala nini. Kuna sasa kwamba so hao ni watu ambao walikuwa wanalialia kutokana na kwamba Zari ameblock, au sio?
Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba Tiffah wetu sisi kama online aunties tunakupenda mno.
Ndio mashangazo mtandaoni.
Unajua kuna mababu wa mitandaoni.
Mtandaoni, mashangazo mtandaoni, mamjomba mtandaoni. Kwa wale mashangazo mtandaoni wanasema wanampenda sana Tiffah. Tiffah Dangote.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndio maana kalikuwa kanamlilia sana baba yake, kumbe kalikuwa anafanyiwa hivi.
Mambo mazito.
Mambo mazito bwana.
Burudani kama zote. Mtoto lazima amlilie baba kwa sababu mama sana anashinda naye kila siku. Kwa hiyo anamisi babake.
Kweli kabisa.
Anamisi baba. Kwa hiyo ni furaha pia kama endapo kulikuwa anaishi wote kwa pamoja. Ingekuwa furaha ingezidi zaidi.
E bwana, ndo hivyo, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.